Habari tofauti tofauti, nikianza na gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambayo inasema marufuku kukamata bodaboda da, mawaziri UKAWA hadharani, Chadema wamo 25, CUF 11, ni CCR 1. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lakini Basili Mramba Yona wapewa adhabu kusafisha hospitali. Habari kamili inapatikana pia katika ukurasa wa pili. Tunarudisha nidhamu maadili serikalini, asema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa tatu. Ni muonekano wa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wa mbele kama ambavyo linavyoonekana hapo, mtazamaji Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikilika kando gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, nigeukie gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema ulimi wa mponza Magufuli. Ni habari ambayo imechukua uzito kabisa katika ukurasa huu wa mbele. Mramba Yona kudeki hospitalini, wafanya kazi hiyo kwa saa 4 kila siku, ni baada ya kuhukumiwa kifungo cha nje. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikiwaonyesha aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na aliyekuwa waziri wa nishati na madini Daniel Yona wakiwa ndani ya gari ya magereza aina Land Rover kabla ya kurudishwa gerezani kukamilisha na taratibu za kuanza kutumikia kifungo. Lakini ni muonekano wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu na habari picha yake kama ambavyo inavyoonekana hapo, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikilika kando gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, nigeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar yahakikishiwa usalama siku ya uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Waliozuiwa viwanda mashamba waonywa, Magufuli ataka waliotekeleza kuyafufua haraka, asema la sivyo serikali haitakubali, itawanyang'anya. Kibarua cha viongozi maeneo ya migogoro kuota nyasi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lakini waasi Burundi wakimbilia nchini kujipanga, serikali ya Benin wakijaribu kushawishi vijana waunge mkono. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kama ambavyo unaiona hapo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naleka kando na tupia jicho gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema Mramba Yona watoka gerezani, watumikia kifungo cha nje kwa kufanya usafi. Lakini habari nyingine inasema kwamba TRL watumbua majipu, wataka uchunguzi wa mabeo 50, Mbowe amwacha baraza la mawaziri. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikilika kando gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, niangazie sasa gazeti Uhuru weekend hii. JPM waliotelekeza viwanda mashamba kukiona ni habari katika gazeti hili katika ukurasa wa 4. Miaka 39 CCM Singida ni shangwe. JK kukabidhi madawati ya kuhutubia, Dr. Magufuli kuibukia na mfua leo. Malisela afichua siri ya ushindi. Ni habari ambayo inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4. Serikali ya India yaomba radhi kunyanyaswa wa Tanzania. Mramba Yona kufanya usafi hospitali ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, msikilizaji, katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikamilisha katika zile taarifa ambazo zimechukua uzito katika ukurasa wa mbele, moja kwa moja nigeukie kurasa za nyuma ambazo ni maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa kuna habari hapa ambayo inasema Kagera Sugar Simba vitani leo, Mayanja atambia kikosi chake, asema hakuna timu anayofia. Sturridge atamani kuondoka Liverpool, lakini RT yaridhishwa na utoaji leseni. Habari kamili zinapatikana katika ukurasa wa 27. Ndivyo ilivyoonekana gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma ambao ni maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Uhuru nikileka kando na angalia sasa gazeti Majira ukurasa wa nyuma, Yanga kuifuata mapema Cecil de Joaquim ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma. Nape nilikaririwa vibaya kuhusu wanariadha watakaoshiriki Olympic, lakini kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha wabunge mbalimbali waliopo mjini Dodoma kwa ajili ya kikao cha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ukurasa wa nyuma hapo unaonekana msikilizaji wa Radio Mlimani kumradhi, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikileka kando gazeti Majira, niangalie sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yanga kamili kwenda Mauritius Jumatano, lakini wanariadha kuanza kambi Jumanne. Zonga kutafuna milioni 40. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo nikilihitimisha na tupia jicho sasa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, ukurasa nyuma kabisa, habari ya michezo na burudani. Benpo amshauri Rais Magufuli, Yanga kamili kuwafuata Sesel, lakini rais wa ZFA kupasua jipu. Ni mwonekano wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani.
Gazeti Mtanzania ikihitimisha namna hiyo, naangazia sasa gazeti Sauti ya Jamii, gazeti Jambo Leo, Migange atupiwa virago, Fili apewa mikoba yake, African Sports Stand uwanjani leo, Mr Tanzania apandishwa ndege arudi kwao Pakistan. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wabunge, mashabiki wa Simba wakiwa katika picha pamoja na wachezaji na viongozi wa timu wakati ilipopitia bungeni Dodoma juzi kiwanjani kuelekea Shinyanga, ambapo leo inapambana Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu kwenye uwanja wa Kambarage. Ni gazeti Jambo Leo cha Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kunapatikana habari za michezo na burudani. Ndiyo ndo nakuwa nukta yetu hapa katika yasemavyo magazeti ya Mlimani TV asubuhi ya leo tarehe.